Ili tuweze kujua faida tunazozipata pale tunapomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sema insha Allah.
Inshallah.
Sema tena insha Allah.
Inshallah.
Faida kubwa ambayo kwamba unayoipata kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakapomtaja, utakapomwita, Mwenyezi Mungu anaenda kuitengeneza nafsi yako. Anaenda kuitengeneza nafsi ya nani? Anaenda kuitengeneza nafsi ya yule ambaye anayemwita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unamwita Mwenyezi Mungu kwa mangapi? Unamwita Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kumweleza matatizo yako, shida zako, hali ambazo kwamba ulizokuwa nazo. Hizo hali ni za aina gani? Tunatofautiana hapa. Kuna wengine wamekuja matatizo yao ni kichwa tu. Kuna wengine wamekuja matatizo yao ni tumbo tu. Kuna wengine wamekuja matatizo yao ni miguu, na wengine ni macho, na wengine ni masikio. Kila kiungo ambacho Mwenyezi Mungu alichokupa ana uwezo wa kukipa mitihani kiungo hicho, ikiwa ni macho, ikiwa ni masikio, ikiwa ni mguu, ikiwa ni mikono, vyovyote vile itakavyokuwa, Allah ana uwezo wa kukupa mtihani mja wake. Sema la ilaha illa Allah. Kwa hiyo yote hayo Allah tabaraka wa taala sisi ametupa amri ya kumuomba, kwa kuwa Allah anajua tutafanya tutakavyofanya, lakini tutakwama tu, tutakuwa na shida, tutakuwa na matatizo. Ni yupi wa kumkimbilia? Wa kumkimbilia ni la ilaha, wa kumkimbilia ni la ilaha. Na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kumwambia Mwenyezi Mungu maneno, lengo, nia na madhumuni, twende tukasahihishe yale ambayo yaliyokuwa yamekaa vibaya katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu anaenda kuyaweka sawa. Sema insha Allah. Nikwambie mama yangu mwenye matatizo ambayo yanakusumbua, ikiwa ni kichwa, ikiwa ni tumbo, ikiwa ni miguu, kuwa na amani, kuwa na faraja, kwa sababu umekuja hapa katika eneo ambalo, eneo sahihi, eneo ambalo unakuja kuzungumza na mfalme, eneo ambalo unakuja kuzungumza na bosi, eneo ambalo unakuja kuzungumza na Muumba mbingu na ardhi, eneo ambalo unakuja kuzungumza na Muumba ambaye yeye hashindwi na jambo la aina yoyote. Kwa nini sasa uwe na wasiwasi, uwe na pressure, nafsi yako ipaparike, nafsi yako ikose amani? Kwa nini unakosa amani? Kuna baadhi ya watu wanakosa amani, ni wataje ama si wataje? Kuna baadhi ya watu wakija hapa ama wanapokuja hapa wanakosa amani, ni wataje ama ni si wataje? Ni nani ambaye kwamba anayekosa amani? Inawezekana unaweza ukawa wewe ama nikawa mimi, lakini mimi hapana. Sema la ilaha illa Allah. Sema tena la ilaha illa Allah. Amani unaikosaje? Hapa tunazungumzia umuhimu wa dua, umuhimu wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio faida zenyewe tunazozitoa, watu wapate kujua tunapolifanya jambo basi lina maana yake, haiji kwamba zinafanywa tu dua basi labda watu wanasali adhkar, wanamtaja Mwenyezi Mungu, tunawaambia watu wayumbe waende kulia na kushoto. Watu wanasema hapana, shekhe anatufundisha kulema, hapana, shekhe tena anatufundisha kasida. Hizi sio kasida, hizi ni dua kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu ambao wanapofika hapa na wanakosa amani ni watu wa sampuli za aina fulani. Kwanza kabisa ni wale watu ambao wana matatizo ya kijini. Hao ni watu wa mwanzo kabisa, ni watu ambao wenye matatizo ya kijini. Yeyote ambaye ana matatizo ya kishaitani, wallahi wa billah, anapokanyaga katika maeneo haya, nafsi yake inapata tabu, nafsi yake inapata shida, anajihisi kabisa yuko mahala ambapo muda wote na wakati wote kinawaka na maisha yake vinginevyo anaweza akapotea. Ama muda wote na wakati wote yeye atakuwa ni mtu wa kuangamia, muda wote na wakati wote yeye atakuwa ni mwenye kuadhirika katika hali kama hiyo. Huyu mtu wa mwanzo kabisa ambaye yeye anakosa amani. Amani anaikosaje? Kwa sababu anatajwa la ilaha. Majini wachafu ambao wanaokaa katika vichwa vya watu, majini wachafu ambao wao kazi yao ni kuharibu maisha ya watu. Hawa majini wanapokuja katika maeneo kama haya wanakuwa hawana amani katika nafsi zao. Sema la ilaha illa Allah. Hawa ni wa mwanzo. Hapa tumewazungumzia watu na majini. Jini anaweza akaja yeye kama yeye, lakini jini huyo huyo anaweza akakaa katika mwili wa mtu, alafu mtu akaja hapa na badala ya kuja yule jini sasa, dua zinapofanywa yeye anakuwa na amani. Kwa hiyo ile amani inakuwa ni yenye kupelekea yule mtu aliyekuja hatamani tena kukaa hapa, anatamani kuondoka, anatamani kupiga kelele, anatamani dua zisifanywe, masikio yake yanapata athari, Anaunguzwa, anahisi ya kwamba anapata tabu, anapata mateso, anatamani aondoke hapa, asiyo mwenye kusikiliza dua, asiyo mwenye kuitikia dua. Inna lillahi. Jamani, mtu ambaye anaichukia dua, huyo ni mtu mzuri ama ni mtu mbaya? Ni mtu mbaya, si ndivyo? Wale majini wachafu na wabaya wanapokaa katika dua huwa wanachukia na hali zao huwa zinakuwa zinapata tabu. Bila shaka majini hawa ni wabaya. Kwa hiyo dua zinazofanywa hapa zinaenda kuangamiza, zinaenda kuteketeza wale mashaitani wabaya biidhnillahi tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu awaondoshe wale wote ambao kwamba ni majini wabaya, basi Allah awaondoshe matatizo ya kijini waliokuwa nao. Sema amin. Sema tena amin. Hiyo ni faida ya kumtaja Mwenyezi Mungu, ama hiyo ni faida ya kumwita Mwenyezi Mungu, anakuwa mwenye kuondosha madhila na mashaka kama hayo ambayo kwamba waliokuwa nayo. Sema insha Allah. Sema tena insha Allah. Lakini mwingine ambaye kwamba asiyekuwa na amani ni mtu ambaye anajijua ama hajijui. Nani ambaye kwamba anayejijua na hajijui? Kuna baadhi ya watu wao ni wachawi lakini hawajijui. Kuna watu ni wachawi lakini hawajijui. Sema la ilaha illa Allah. Lakini unaweza ukajijua kwa alama ambazo kwamba nitakazozisema. Sema insha Allah. Inawezekana wewe ni mchawi lakini hujijui. Na tunapozungumzia uchawi ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekizungumza. Usije ukasema Sheikh Hussein umekosa mada ya kuzungumza. Tunazungumza vitu ambavyo vipo katika Qur'an, sio hadithi za sungura na fisi hapa. Ni vitu ambavyo viko katika Qur'an, Mwenyezi Mungu amevisema na tunawafahamisha watu, tunawaelekeza watu. Mtu akikwambia kwamba nina matatizo katika mwili wangu, inawezekana kuna vitu vinatembea katika tumbo lako, inawezekana kuna vitu vinatembea katika mgongo wako, na yawezekana kuna kinyama kimekaa katika koo lako, na wakati mwingine mathalan kinakuwa kitu mfano wa unyoya wa kuku. Subhanallah, hayo ni matatizo yanayotokana na uchawi wenyewe. Maana kuna mchawi alafu kuna uchawi. Mchawi ni yule ambaye kwamba anayewanga na kuroga watu, lakini uchawi ni kitu chenye kutengenezwa na watu, chenye kuleta madhara katika maisha ya watu. Inna lillahi. Sasa hapa tutauzungumzia uchawi na mchawi mwenyewe. Sema la ilaha illallah. Mchawi ni mtu ambaye haendani na taratibu ambazo zinazofanyika hapa. Inawezekana wewe ni mchawi haujui. Nataka nikwambie mama yangu, dada yangu uliyekuja hapa, dalili ya mtu kuwa ni mchawi ambaye asiyejijua, dalili hizi zifuatazo. Kwanza kabisa, mtu ambaye kwamba ni mchawi ambaye yeye hajijui kama ni mchawi, miongoni mwa dalili zitakazoweza kumtambulisha ili aweze kujijua kwamba naam, kutokana na hatua hizi mimi ni mchawi lakini sijijui. Sasa unaanzaje kujijua? Jambo la mwanzo kabisa litakalopelekea wewe uweze kujijua, kwanza utakuwa ni mwenye kutembelewa na watu. Watu hao ni aina gani? Hao hao wachawi watakuwa ni wenye kukufata wewe. Wanakufata katika mazingira gani? Watakufata watu hao, na kisha watakapokufata watakuzunguka nyakati za usiku, watakuja kwako, watakuzunguka. Baada ya kukuzunguka watakuamsha. Baada ya kukuamsha watakuchukua na watakupeleka mahala ambapo wanapofanya kazi zao. Nini ambacho kwamba kinaendelea baada ya wewe kukupeleka? Kwa kuwa wewe ni mgeni, utafunzwa baadhi ya vitu ambavyo wanavyovifanya. Miongoni mwa vitu ambavyo kwamba wanavyovifanya, wanatoka na kwenda sehemu ambayo yenye uwanja. Wakishafika moja kwa moja inakuwa ni makutano yao. Wakishafika pale inapigwa kama ni ngoma, wanakusanyika wale wanaotoka Kibiti, wanaotoka Kimanzichana, wanaotoka huko Bigwa Marusembe, watakutana pale. Baada ya kukutana pale, unapiga kama ni mchiriku, kama ni mkinda utafanywa pale, watu watacheza.